Hivi Sarafina, kwenye mahusiano yako ambayo umeyapitia, yale mahusiano 23 uliokuwa unaniambia, umejifunza nini?
Kuacha kiburi.
Kuacha kiburi. Kiburi kibaya eh?
Yeah, sana sana sana.
Kibaya sana. Ndio kimekukosti mpaka Valentine inakuja huko bila bila.
Yeah.
Unapambana na hali yako. Upo alijojo mpe. Huna namna.
Kwani si nimekubali?
Umechoka.
Si nimekubali?
Unasimangwa. Huna namna.
What is that? Nimekubali.
Bana, Harmonize ana namna yake ambavyo ame ya analyze au ana analyze mahusiano yake yaliyopita.
Manne.
Manne, mahusiano yake manne yaliyopita. Kwanza, officially Harmonize alitangazia kwenye mahusiano na Wolper. Mbili, akaingia kwenye ndoa na Sarah binti wa Kiitaliano. Sawa. Tatu, Briana. Sawa. Nne, alikuwa ni Kajala. Sasa nini ambacho Harmonize
Huyu hata miezi miwili haijaisha huyu tangu wameachana.
nani?
Kajala.
Ehe, sasa nini ambacho Harmonize alipitia kwenye haya mahusiano manne? Hapa ndipo ambapo anatuambia yeye na tunazungumza hapa kupitia Rick Media, au sio? Hii inaitwa E Trending Entertainment Trending.
Oh yeah?
Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry.
That's me?
Jiunge na familia ya Rick Media kwa kusubscribe YouTube channel yetu hapo chini, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Ukishabonyeza alama ya kengele, basi kingine nenda Instagram, Facebook na Twitter, tu follow kule basi. Hatuna kazi nyingine zaidi ya hii, tutakufa mjini hapa.
Oh yeah. Tutakufa mjini. Tusapotini jamani.
Bana Sarafina, Harmonize ameamua kutoa ya moyoni nini ambacho alipitia kwenye mahusiano yake yote manne, yani lifestyle ya mahusiano yake alikuwa nini na alijifunza nini kupitia mahusiano yake.
Yeah.
Tuambie hapo nini ambacho Harmonize alijifunza kwenye mahusiano yake yaliyopita.
Yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale aliandika hivi: My first relationship, I learned how to be a man.
Yeah. Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Second relationship, I learned royalty.
Mhm.
Third relationship, I learned how to make love. Aka check up.
Mhm. Mhm.
Of my fourth relationship, I learned how to spend money and forget like nothing happened.
Mm.
Kujikaza.
Mm.
Alafu akasema laughing out loud, ile lol.
Mm.
Anyways, it's enough. All of them, they have made a real man like me.
Mm.
I do appreciate them.
Mm.
Nothing and no one can drive me again. I'm sure I will be more better.
Nani kasema? Mhm.
We met for a reason.
Mm.
Single boy again. Akaweka emoji ya tembo pale, alafu akasema I will tell you more I mean tarehe 14 mwezi wa pili.
Mhm. Kiingereza. Okay.
Kwa Kiingereza unataka niseme?
Maybe.
February 14.
Hey, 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 hey.
February 14. Am I right? Yeah.
Okay, endelea.
Yeah, February 14.
Kiingereza najua hujasoma.
Make sure you love yourself. Wewe unaweza kusoma hivi kama hujasoma. I am my own Valentine. Me and Harmonize sasa. We are our own Valentines.
Mm.
So yeah, Harmonize amemaliza kwa kuandika I am my own Valentine.
Yeah. Bana, kiufupi tu kwa Kiswahili najaribu kuwadadavulia wale wenzangu na mimi wale.
Afu huyo ana bahati mbaya na Valentine huyo. Kila Valentine yuko single. Sijui ana shida gani.
Yeah. Mwenzangu sema najitwaga sana, sio kwa kiasi. Ukimpenda mtu sana unaboa.
Tuende hapo, tuende hapo. My first relationship, let's go.
Penda kwa kiasi. Ehe, Harmonize sasa anaanza kwa kusema kwamba my first relationship, anasema kwamba mahusiano yake ya kwanza yalimfundisha namna ya kuwa mwanaume.
Mwanaume.
Ile manhood alianza kuifeel alipoingia kwenye mahusiano yake ya kwanza, na mahusiano yake ya kwanza alikuwa ni Wolper.
Are you sure alianza kuyafeel pale? So
Sasa ngoja kwanza, huyu tupange vibaya. Mahusiano ya kwanza anazungumzia akiwa star au akiwa nili.
akiwa star, tuseme tu akiwa star kwa sababu hata alivyo categorize ndio hivyo hivyo tulivyoyasikia.
Ehe, sasa.
Sasa atuambie atandaimba yanatuhusu nini sisi?
Ehe, sasa mahusiano yake haya yalimfanya ajifeel kwamba yeye ni mwanaume. Yaani ile manhood alijifunza.
Hajasema hivyo. Alijifunza
Ehe.
how to be a man. Jinsi ya kuwa mwanaume.
Kwa hiyo it means hongera sana kwa Wolper.
Na mimi siko na wewe hapo.
Hongera kwa Wolper. No, Wolper hapa tunampongeza kwa sababu kwa haya inamaanisha nini?
Amaanishi hicho.
Yaani wewe unataka kuvahusika saa mtu, unataka haya inamaanisha nini? Sema wewe, na ndio maana umeachwa.
Amaanishi hicho. Okay, hiyo ni laana, sitaki. Tuondoke. Lakini mi nahisi kutokana na interviews ambazo tulizisikia kwamba alikuwa ana spend money na nini, lakini kama alikuwa anachukuliwa poa, ni kwamba alikuwa anajiona kama sio mwanaume, hawezi kusimama na kusema hiki usifanye, hiki fanya, unajua zile.
Aha.
So aka jump Akaenda kwenye mahusiano mengine ambayo tayari alishajua jinsi ya kuwa mwanaume.
Uhusiano la pili.
Si huku kafunzwa kwamba wewe unafanya usifanye ile, kumbe mimi sio mwanaume.
Okay.
Okay, I will be a man. So akajump kwenye mahusiano ya pili akiwa kama mwanaume, akaenda kujifunza kitu kingine tena kule.
Okay. Okay.
Hapo sema.
Sawa, uhusiano la tatu, la pili akajifunza royalty.
La pili, kuwa na uaminifu.
Uaminifu.
Uaminifu, yes.
Bwana, nikupe kitu kimoja, fun fact kuhusiana na mahusiano ya na mtu wazungu hawa. Kiuhalisia wako real sana kwenye mahusiano. Ukitaka kuvurugana na mzungu, yani anza masuala ya cheating cheating yale, au uongo uongo.
Afu uulizwe ukatae.
Ukatae. Yaani unakuwa na pinda pinda. Ndio maana kama unagundua vizuri Harmonize baada ya kusema kwamba ana mtoto, shughuli iliisha pale pale.
Ya, ndio maana sasa ndo hapa ninapokuambia alipokuja huku kama mwanaume, aliplay part yake vizuri kama mwanaume. Lakini akaficha kama ana mtoto. Mwisho wa siku akaja kutupostia akasema amechoka kuficha sijui nini.
Angesema tu.
Hasa kile kitu ndo labda alihisi mwanamke wake atakichukulia kawaida na nini watalea hivyo. Lakini mwanamke wake aliondoka immediately baada ya kusikia lile swala.
Na watu tulisema Kiafrika Afrika hii, wanawake waga mnasamehe kwamba ishatokea, lakini wamekaza. Sara kakaza.
Aliondoka. Sasa alivyoondoka huyu, ina maana huyu aka man up. Akajifunza kwamba inabidi niwe mwaminifu. Ndo uhusiano la pili. Yaani sio kwamba akiwa kwenye mahusiano ndo anajifunza eti niwe mwaminifu ndo anafanya uaminifu. No, akiachwa ndo anajifunza.
Haya, sawa. Third relationship, I learned how to make love. Briana, naomba nikutafute.
Hasa hapa amekuja akiwa kama mwanaume afu mwaminifu.
Haya, we kwa concept yako hiyo. Kwa concept yako hiyo unayosema wewe, concept yako hiyo. Sawa? Unachojifanyisha kwamba eti yo hapa anasema kwamba nilivyotoka sasa pale ndio nijifunza uaminifu. Niambie hapa how to make love. Kwa alikuwa hajui kufanya mapenzi.
Maybe that love. Maybe that love.
Sikia, ako hivi. I learn how to make love.
Wewe unafikiri kila
Kama unasema kwamba haya anajifunza baada ya kutoka.
ndio, si uniache nidadavue shangazi yako hapa. Yaani alikotoka huko alikuwa anafanya mapenzi si kawaida tu. Lakini this girl, unajua Briana ni aina ya mwanamke ambaye anapenda bata yani. Yaani ni mwanamke fulani luxury.
Ndio maana akawa anasema kwamba oh sijui slippers na nini. Okay.
Atakuwa hata kama ni hivyo na kama ni huko hivyo, Cardi B kapitia huko pia. And she is very proud of that.
Okay.
Kama ni hivyo, basi ndo maana amemfundisha haya mambo. Unajua kuna watu wanafanya vitu casual, alafu kuna watu wanafanya vitu date. Sasa utakuta Briana ni mtu date. Yeah, hakuwahi kufanya hivyo before.
Wewe huyu sasa?
Mimi niko hapo katikati.
Ueleweki.
Nachezea hapo katikati. Nakuja, nakataa, natulia wewe.
Sasa ili uhusiano la nne ili na Kajala. My fourth relationship, I learned how to spend money and forget like nothing happened.
Forget like nothing.
Kujikaza. Yaani kwamba kwenye mahusiano yake manne na Kajala ya nne hayo, sawa?
Ya nne actually.
Alijifunza kutumia pesa na kujifanya kama vile kusahau.
Na kusahau kama hamna kilichotokea.
Ila aliambiwa kuhusu Kajala, aliambiwa Kajala anapenda lifestyle nzuri.
Kujikaza.
Umeelewa? Kajala anapenda lifestyle nzuri.
Kwani yeye hamuoni? Kwani yeye hamuoni?
Anapenda lifestyle nzuri. Kwa hiyo yeye alikuwa anaishi maisha ambayo ya kutumia fedha nyingi sana ili kuweza ku maintain ile mahusiano.
Lakini yeye mwenyewe ndo aliyataka ujue. Yeye alimpiga na lenji kwanza.
Hata sisi acha na masuala ya range, range si juzi tu. Nazungumzia nyuma walivyoanza. Wale si part 2 ndo kaja kuona marange.
Eti pati tu. Kwa hiyo hiyo movie au?
Part 1 haikuwa na marange.
Kwa hiyo hiyo movie mjiheshimu we kaka.
Yes. Part 1 haikuwa na marange. Umeelewa? Part 1 haikuwa na marange.
Lakini ilikuwa na mzunguko wa pesa pia.
Maisha fulani hivi kwenda kulisha twiga wale, kulisha simba sijui, kwenda wapi sijui, wameenda wapi sijui, masuala ile ilikuwa ni birthday ile akafanywa maua maua fulani hivi hotelini nini, vitu fulani vikubwa alifanya.
Kaka una maneno. Nasemaje?
Nasemaje?
Harmonize anasema alijifunza kutumia pesa na kusahau kama hakuna kilichotokea.
Ila aliambiwa atafilisiwa.
Sikia nikwambie, yani angeishia hapo hapo kusahau.
Unamkumbuka Niva? Niva aliongea, alisema kwamba Kajala anapenda maisha mazuri.
No, yale ni maneno ambayo huenda yametokea tu hata kama isingekuwa inatokea, lakini nakwambia angeishia hapo kwenye kutumia pesa na kusahau kama hamna kilichotokea. Sio shida, shida pale kujikaza. Ina maana panauma, ila inabidi ujikaze.
Kujikaza. Alikuwa panauma.
Ujikaze kama hamna kilichotokea. Lakini hii inazidi kuniambia tarehe 14 ana mengi sana ya kuongea.
Naomba tu yawe mazuri.
Na yasiwe kwenye wimbo. Maana huyo anaweza akasema yote hayo kumbe wimbo.
Ni wimbo, unafikiri ni nini? Ni wimbo. Itakuwa ni wimbo tu.
I depress.
Ni wimbo.
Ni wimbo?
Ni wimbo.
Basi ajielezee.
Yaani press kuelezea mahusiano yake aliyopita kweli?
Au tumtafute Ngugi wa Thiong'o. Unamfahamu Ngugi?
Sema andike tu kitabu Harmonize.
Yeah, Ngugi wa Thiong'o.
Anajitoa sana kwenye mahusiano, lakini kama vile yani sterling mtu anapambana kwenye maniliu misitu afu hajakufa kwenye maua, bustani ya maua.
And why you have to spend a lot of money on that?
Mwishoni inakata. Yeye anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavizingatia anapokuwa na mwanamke lazima mfanye kuwa tajiri awe kama yeye. Yaani mwanamke afanane na yeye. Kwa hiyo asituambie kwamba anajikaza.
Kwa hiyo tajiri. Kwa hiyo tajiri.
Na yeye hapa asitujifanye kwamba anajikaza. Ni kwamba yeye mwenyewe alisema kwamba anapokuwa na mwanamke anamfanya mwanamke wake.
Hiyo alisema baada. Hiyo alisema baada. Alisema wakati anamtafuta mwanamke kipindi kile anatafuta wa kumpa crown, akaona chukueni wakina nani yule anaitwa nani, Jose Mpango sijui.
Yes.
Chukueni hangaikeni nazo town huko Shell nao wapate wateja.
Niambie wewe umejifunza nini kwenye mahusiano yako yaliyopita? Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Jerry and this is E Trending ya Rick Media.
That's me.
Nilikuwa na behind the camera of course ni Monsol Mr TikTok. Bye bye.